Sifu Yesu Kristo. Somo la kwanza kutoka kitabu cha kwanza cha Samueli nasimulia ugomvi wa watu wawili. Mmoja ni mfalme, mwingine ni mfalme ajaye. Lakini ugomvi huu asili yake ni Waisraeli wenyewe, kwa sababu toka mwanzo Mwenyezi Mungu ndiye aliyekuwa mfalme, amekuwa akiwaongoza mpaka kuingia nchi ya ahadi. Yeye ndiye aliyekuwa mfalme, na hivyo aliweka watu wengine ambao walikuwa manabii au baadaye waamuzi na wengine waweze kumsaidia katika kuwaongoza Waisraeli. Lakini mfalme alikuwa ni Mungu mwenyewe. Lakini Waisraeli walidai kwa nguvu, wakasema na sisi tunataka tuwe na mfalme kama makabila mengine. Na Samueli amewaonya, mkitaka ufalme wa namna hii muwe tayari kwa mambo mengi. Kwanza mtatozwa kodi, pili vijana wenu wenye nguvu watachukuliwa kwenda vitani, lakini pia sehemu ya mashamba yenu mtalima kwa ajili ya mfalme na mambo mengine ambayo yanaweza kutokana na utawala wa namna hiyo. Lakini wao walisisitiza, tunataka tuwe na mfalme kama mataifa mengine. Na Mungu anamwambia Samueli, usijali, hawa wamenipinga mimi mfalme, hawajakupinga wewe, wape kadiri ya haja yao. Na ndiyo baadaye Samueli anampaka mafuta Sauli kama mfalme wa kwanza wa Waisraeli. Na mambo yanaanza kutokea yale ambayo Samueli alikuwa amesema, na ugomvi na vitu vingine. Na leo tunaona ugomvi huu na wivu huu umetokana na tuseme Sauli hakuridhika sana, kwa sababu kijana alianza kuchipukia kama mtu mwenye uwezo sana, na hasa katika mambo ya vita. Wafilisti wamevamia ngome ya Waisraeli, wamehangaika sana, na hata Sauli mwenyewe alikuwa amekata tamaa. Samueli huyu Daudi kijana mdogo ndiye anasema naenda kupambana na Wafilisti, na amekwenda pale sio na silaha za pekee, amechukua tu kombeo na mawe, na amefaulu kumuua yule mfalme mwenye nguvu Goliath, mtu wa miraba minne. Na baada ya kupiga Goliath amedondoka, basi Wafilisti walikimbia na Waisraeli wakaenda wale askari kwenda kuvamia, na hivyo ndio walipata ushindi. Wakati wa kurudi, wanarudi, wanawake wanaanza kushangilia, kina mama wanamwambia Sauli umeua, ameua maelfu, ameua elfu yake na Daudi ameua 10,000. Sasa mnaona shida hiyo. Huyu bwana mdogo 10,000, bosi mwenyewe mfalme 1,000, na wanaoimba ni akina mama. Sasa hii imeleta shida, na Sauli amekasirika, akasema imekuwaje huyu bwana mdogo mnampa 10,000, mimi mnanipa 1,000? Ndio ikawa mwanzo wa vita kutafuta kumuua huyu kijana. Na hata leo mnaona kijana amekimbia, ameenda kujificha mahali na kikosi chake, na Sauli anakwenda na askari wake, lakini wametafuta tafuta, mwishoni amefika mahali kwenye pango, amelala usingizi, amechoka. Lakini nadhani ilikuwa ni mpango wa Mwenyezi Mungu alale, wacha tumpe usingizi alale. Na yule kijana angekuwa na tamaa ya mamlaka na kutofuata maagizo ya Mwenyezi Mungu, na mtu mwenye kisasi angeenda na kumuua. Lakini alisema mimi sitamuua, ila natengeneza ushahidi ajue kwamba mimi nimefika mpaka pale alipolala. Ndio maana alienda pale na upanga akakata tu sehemu ya nguo, upinde wa vazi la Sauli, akakata kipande tu, akajirudia kule. Wale askari wakasema, sasa si umepewa leo, Mwenyezi Mungu amekuletea, si uue? Akasema sitafanya hivyo, kwa sababu huyu ni mpako wa mafuta, hata kama ni mshenzi, lakini amepakwa mafuta. Na kama ni mpako wa mafuta, huyu ni kiongozi ambaye anatambulika na Mwenyezi Mungu, na mimi siwezi kufanya uhalifu huo. Na ndio maana aliamua kutoka tu na kile kipande akaenda ng'ambo. Na baadaye Sauli anapoamka anamwambia, Mheshimiwa, ningetaka kukuua leo, ningekuwa unaona upinde wa vazi lako, nimekuja kukukata hapo, lakini Mungu aamue kati yangu na wewe nani mwenye kosa. Na baadaye Sauli anakiri kwamba mimi ndio mwenye makosa, nataka kukuua kijana ambaye hujakosa lolote, lakini mimi kwa wivu tu. Na hivyo ndivyo ilivyo, na yeye akatambua kwamba Mungu ana mpango wake na kijana huyu Daudi. Ndio maana baadaye anakubali kwamba Daudi atakuwa mfalme. Na mwishoni kweli Daudi amechukua nafasi yake. Lakini kama nilivyosema awali, mwanzo ni Waisraeli wenyewe.
Kutaka mfalme wa kibinadamu. Na mfalme wa kibinadamu matatizo ndio kama haya, wivu, ugomvi, mauaji na vitu kama hivi vinatokea. Kwa sababu Mungu alipokuwa anaongoza alikuwa na namna yake ya kuongoza Waisraeli kwa njia na nguvu zake mwenyewe. Lakini hao wakasema tunataka tuwe kama watu wengine, na ndio maana mwishoni yanatokea hayo. Na hata ishia na Sauli itakuja tu na Daudi mwenyewe ni mfalme, baadaye atamuua Uria, na baadaye atakuja Ahazi na yeye atafanya uasi, na wengine viongozi mfululizo wa wafalme mpaka wakati wa kuja kwa Kristo. Kwa hivyo mnaona mwanadamu anapopingana Mwenyezi Mungu, wakati fulani Mungu anaacha mambo yaende kama mnavyotaka. Lakini mwisho tunaoumia ni sisi wenyewe, kwa sababu hatukutaka kufuata mwongozo wa Mwenyezi Mungu. Lakini basi Daudi amekuwa tu ni mfano tu wa mfalme atakayekuja, ambaye hatumii kisasi, ambaye yuko tayari kutoa mwili wake na kufa kwa ajili ya kukomboza watu wengine. Ndio mfano wa Daudi, amekuja hivyo, hakuwa na kisasi wale waliomtesa, waliofanya nini. Amekuwa na mamlaka yote ya kufanya anayotaka, na hata wafuasi wake walikuwa kama wafuasi wa Daudi. Sema mimi na upanga, akachomoa upanga na kukata sikio. Anasema hapana, rudisha upanga wako alani, kama alivyosema Daudi, hata sisi hatuwezi kufanya kitu cha namna hiyo kumuua Sauli hapa. Na hivyo ni ishara tu, Daudi ni kama ishara ya mfalme ajaye ambaye waliimba Hosana mwana wa Daudi, ambaye ndiye Yesu Kristo. Ndiye amekuja kuwa mfalme wa kweli, na sisi tunamshangilia kila mara kama mfalme wa mbingu na dunia, mfalme wa ulimwengu, Yesu Kristo, mfalme wa amani, ambaye hahitaji kutumia upanga, ana mamlaka yake yote na nguvu zote, lakini anachagua njia ya amani. Na hata wale anaoandaa kushika nafasi zile kuongoza watu hapa duniani, anataka waongoze kwa njia hiyo ya amani. Ndio maana anawateua wale 12 ambao anakaa nao na kuwafundisha vizuri waelewe sera zake, na hatimaye baadaye waendeleze yeye atakapopaa mbinguni, waweze kufanya kazi ile ambayo mwenyewe aliwaachia, hasa kwa kuwaletea Roho Mtakatifu anawapatia nguvu waweze kutekeleza majukumu hayo. Na kwa njia hiyo ndio maana hata sisi tumepata Injili. Na sidhani kama wangeenda kwa njia ile ambayo wanafunzi wa Yesu walitamani kutumia upanga, au wale askari wa Sauli, wa Daudi walitaka kutumia upanga, Injili kama ingeweza kufika kwa njia hiyo. Ni kwa njia ya amani tu. Amani ina nguvu zaidi kuliko upanga, ina nguvu zaidi kuliko jeshi. Hii inakwenda inapenya, kwa sababu ni nguvu ya kimungu, na ndio mpango wa Yesu. Tunaweza kuwa na mahangaiko mengi ya kiulimwengu kulinda mamlaka na madaraka yetu kwa nguvu zote, na pengine hata kudhalilisha kanisa kwa nguvu zozote tunavyotaka, lakini tujue Mwenyezi Mungu yupo, ana nguvu, anaangalia, na hatuwezi, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye mwenye nguvu na mwenye mamlaka, hata kwa wale ambao wanaweza kuwa na mamlaka ya kidunia wakijinasibu kwamba wana nguvu zote, wajue yupo Mungu mwenye nguvu, mwenye mamlaka, na ndiye mfalme wa amani. Na ndio ametaka hivyo hata kwa wanafunzi wake anawateua, awafundisha. Kazi yao sio mapambano, sio vita, sio panga, sio bunduki au silaha yoyote. Ni kazi yao ni kujenga mioyo ya watu waweze kumtambua Mungu zaidi, na mwishoni waweze kufika kwake. Hiyo ndio kazi ambayo hawa walioshiriki ufalme wa Yesu Kristo, kwa sababu kwa njia ya ubatizo tunashiriki ufalme wake, lakini kwa njia ya pekee zaidi tunapoteuliwa kwa kazi maalumu kama mitume ndio tunashiriki kwa namna ya pekee zaidi. Lakini Yesu alitaka kazi ya ufalme isiishie tu na wale wachache, sio wale 12 tu. Na ndio maana wakati fulani aliteua watu 70, amewatuma wawili wawili waende, na inaendelea kutuma watu wengi zaidi. Na leo ametuma, tunaona katika jengo letu zaidi ya 100 na kitu mko hapa. Wote mmetumwa, wote mmetumwa muende kule kueneza ufalme wake, ufalme wa amani, ufalme wa upendo, ufalme wa haki. Ndio kazi yetu kubwa ambayo tunayo, pamoja na majukumu mengine tunayoweza kufanya ili kuweza kuenda na kazi hiyo, lakini kazi ya msingi ni hiyo, kwenda kufanya kazi ile ya mfalme wa amani ya Yesu Kristo ambaye ametuonesha katika maisha yake ya miaka 3 amefanya kazi hiyo kubwa kuhakikisha kwamba hatufuati ufalme ule wa kina Sauli, tunafuata ufalme ule wa amani, ufalme wa upendo, ufalme wa haki. Na hiyo ndiyo kazi ambayo tunaendelea kusali. Kama nilivyosema awali, tunamshukuru Mungu katika kazi hiyo kwa mwaka mzima uliopita tufanya kazi hiyo kwa mafanikio makubwa, lakini mimi naamini kwa sababu Mungu alikuwa pamoja nasi, na ndiyo maana tunajikabidhi tena mikononi mwake.
Tunapofunga mambo yetu na kuanza mwaka mwingine, tunamjikabidhi aendelee kutuongoza, tuendelee kutangaza ufalme wake hapa duniani kwa maisha yetu na maneno yetu na matendo yetu. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Tumsifu Yesu Kristo.